Litakuwa jengo la peke yake kabisa, ni jengo la kisasa kabisa, liko karibu ya kanisa pale. Mkifika siku za karibuni tunaweza tukawapitisha. Kwa tuta nani, na uzuri tulilifanya hili in parallel na kusomesha wataalamu. Kwa kuna wataalamu ambao wameshasoma wako wanasubiri tu mitambo huu, na hapa mwanzo tutafanya pamoja na wenzetu ambao wana uzoefu mkubwa kwenye hili. Kwa hiyo huu mwaka wa kwanza wote tutafanya na wenzetu ambao wana utaalamu mkubwa ili kuwazoesha hawa wataalamu wetu. Nafikiri swali lako la pili, ndugu Shauni, lilikuwa kuhusu ukarabati. Naomba niseme hatufanyi ukarabati, tunajenga hospitali mpya. Ukarabati ni kitu tofauti, ndio maana nilisema tunabomoa. Yeah, tutapata fedha zimetengwa ni zaidi ya bilioni 600, na sasa hivi nilivyosema tuko kwenye hatua ya feasibility. Tunafanya pamoja na wenzetu wa Exim Bank wa Korea. Ni mkopo nafuu wenye interest ndogo ya 0.01% na ni mkopo wa miaka unaanza kulipwa baada ya miaka 25 kutoka leo. Kwa hiyo ni bilioni zaidi ya bilioni 600. Ndugu Konyani amezungumzia kuhusu wachezaji kuanguka. Hili jambo ni la kweli. Mimi napenda michezo na linisikitisha sana miaka miwili iliyopita uwanja wa Kaitaba, ile timu ya Mwanza ilishuka daraja. Timu gani? Yule kijana alifunga goli akapiga somersault, lakini baada ya pale nafikiri alipoteza maisha. Ni kwa sababu huduma zilikuwa hazipo. Sasa hili kwanza nizungumzie, ni tatizo kubwa, lakini kwa taarifa tu, nilipokuwa JKCI hospitali yetu ilipitishwa na CAF. Kwa hiyo JKCI ina facility kamili za kukagua wachezaji. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, nafikiri mmesikia tu wiki mbili zilizopita, imeidhinishwa na CAF na FIFA kwa ajili ya mashindano ya AFCON ya 2027 ambayo Mheshimiwa Rais pamoja na majirani zetu Kenya na Uganda tumeomba kuhold haya mashindano. Sasa kitu gani kikubwa ambacho mimi waandishi ningewaomba sana, nyinyi mnatizama wachezaji mpira, siku hizi kuna jogging kila mahali. Yaani nikiona watu wana jogi saa zingine unasema okay. Ningeomba watu wapime afya zao, kwa sababu wale wanaanguka mpirani na kuna jogging utaanguka hivyo hivyo. Kwa sababu nakumbuka nilipokuwa JKCI ile AFCON iliyofanyika Cairo nafikiri, TFF walileta timu ya taifa pale, wachezaji wawili, kwa sababu walileta wale wachezaji wote kwanza wapimwe. Hatuwezi kutoa majina tu, lakini Rais Karia kama ananisikia ili analijua vizuri sana. Tuliondoa wachezaji wawili pale, tulisema hawa watakuja kuanguka mpirani, alafu mtasema kama wa Yanga mtasema Simba karoga, wakiwa Simba mtasema Yanga karoga. Wana matatizo ya mioyo yao ni mikubwa, na ugonjwa mkubwa unaitwa hypertrophic cardiomyopathy. Kwa hiyo ukisha kuwa na lile tatizo utakuja kuanguka kiwanjani ghafla, na bahati mbaya unaweza kupoteza maisha pale pale kiwanjani. Wakati mimi niko mdogo alianguka mchezaji pale, wote mtakuwa mnamkumbuka wale mlo wa zamani kidogo, Hussein Tindwa wa Simba alikufa. Wakati ule mimi bado mdogo, sielewi, sijaanza udaktari. Huyu amerushiwa kitu, hamna alichorushiwa, tatizo ni la moyo. Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Kwa nichukue nafasi hii tu, jogging ni kitu kizuri, lakini ukipata wasaa nenda kapime moyo. Kwenda gym ni kitu kizuri, lakini ukipata wasaa kapime moyo. Nashukuru sasa hivi kwa TFF, sijui vyama vingine, lakini baraza la michezo inatakiwa kutizama watu wote wanaofanya michezo, especially michezo hii inayotumia nguvu sana, ni muhimu kufanya screening.
Na kwa hivi vilabu vyetu vikubwa Simba, Yanga, Azam, Singida, unaingiaje gharama kubwa